Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Balozi Batilda Burian amesema wataendelea kutoa vijana wanaomaliza mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT wataendelea kupewa kipaumbele katika nafasi za ajira kwenye nafasi za jeshi ikiwemo jeshi la polisi, magereza, zimamoto, uhamiaji pamoja na jeshi la wananchi JWTZ. Balozi Matilda amebainisha hayo kwenye sherehe za kufunga mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa kujitolea operation miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kikosi cha jeshi 838 Maramba JKT. Balozi Batilda amesema kupitia jeshi hilo ameona vijana wenye uzalendo uliopitiliza, uaminifu, utii na uhodari wao, ambapo kupitia risala ya wahitimu hao kwenda kwa mgeni rasmi wameahidi nidhamu, umoja, mshikamano, weledi pamoja na kukemea vitendo viovu vyenye kuhatarisha usalama wa nchi. Kwa upande wake, mkuu wa kikosi 838 JKT Maramba Luteni Kanali Ashraf Hassan amesema vijana hao wamefundishwa katika viwango vinavyokubalika na ambavyo vimepitishwa na Jeshi la Kujenga Taifa JKT, ambapo vijana hao watakuwa mfano wa kuigwa katika jamii pamoja na kuwa tegemeo kwa taifa.